Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Huhudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha kwenye darasa letu leo ambalo tutakuwa nalo leo. Ninatumai kwamba mmekuwa na sikukuu nzuri ya Christmas, mmekula pilau, mmekunywa na soda, basi mkaenjoy, au mnasemaje? Ndio sikukuu ikaisha, ikafika usiku tena ukapambana na pilau lako la mchana kamaliza, wengine mmeweka mpaka la asubuhi. So vibaya. Tunamshukuru tu Mungu kwamba Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili yetu. Yohana sura ile ya 16 mstari wa 33 ni mstari wa mwisho katika ile sura ya 16. Yohana sura ya 16 mstari wa mwisho wa sura hiyo. Neno la Mungu linasema hivi: hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Umeona maneno hayo? Tunaweza kusoma wote kwa pamoja. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ndiyo. Kwa hiyo hayo ndiyo maandiko ambayo tutayatumia jioni ya leo kwa darasa lenye kichwa cha somo, jinsi ya kushinda vikwazo. Jinsi ya kushinda vikwazo. Tuseme wote, jinsi ya kushinda vikwazo. Tena ulimwengu huu uko na vikwazo vingi sana vya kila aina.
Ulimwengu huu uko na vikwazo vingi sana vya kila aina. Unajua, labda nianze utangulizi. Maisha yetu duniani yamejaa milima na mabonde. Maisha yetu duniani yamejaa milima na mabonde. Kila mwanadamu anapozaliwa duniani ni kama ameletwa ili aweze kupambana na changamoto mbalimbali. Tarudia tena sentensi hizo. Maisha yetu duniani yamejaa milima na mabonde. Kila mwanadamu anapozaliwa duniani ni kama ameletwa ili aweze kupambana na changamoto mbalimbali. Ziko changamoto mbalimbali hapa duniani. Kuna nyakati za giza kwenye maisha ya mtu na kuna nyakati za nuru. Kuna nyakati za giza katika maisha ya mtu na kuna nyakati za nuru. Katika nyakati hizo za changamoto mbalimbali, katika nyakati hizo za changamoto mbalimbali, wengi wetu tunaachwa na maumivu makubwa na mateso ya aina mbalimbali. Tarudia. Katika nyakati hizo za changamoto mbalimbali, wengi wetu tunaachwa na maumivu makubwa na mateso ya aina mbalimbali. Na wakati mwingine tunaweza kujiuliza kutokana na changamoto ambazo tunazipitia kwenye maisha yetu, hivi kweli Mungu yupo? Hivi kweli Mungu yupo?
Na kama yupo, anaona haya tunayoyapitia? Haya ni maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza kutokana na changamoto ambazo wamekuwa wakizipitia kwenye maisha yao. Mungu yupo kweli? Anaona haya ninayoyapitia kweli? Kwa nini ananipata mambo ya namna hii? Kwani mimi nimekosea wapi? Mimi sijala cha mtu na hakuna mtu yeyote ambaye mimi nimekosana naye, lakini kwa nini yananipata haya yanayonipata? Na wakati mwingine kwa maswali kama hayo tunaweza kujikuta tunakata tamaa na kuvunjika moyo. Tunaweza kujikuta tunakata tamaa na kuvunjika moyo na kupoteza imani kwa Mungu kutokana na yale ambayo yanatupata kwenye maisha yetu na maswali tunayojiuliza. Yesu Kristo katika Yohana sura ile ya 14 ametoa maelezo mazuri sana alipokuwa anahitimisha safari yake ya kazi duniani. Alianza kuzungumza na wanafunzi wake katika ule mstari wa kwanza, Yohana 14 mstari wa kwanza: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Watu ama wanafunzi wa Yesu Kristo walianza kuwa na fadhaa katika mioyo yao. Na ndio maana Yesu Kristo pamoja na kuzungumzia masuala mbalimbali na wanafunzi wake, vile vile alizungumzia mambo yanayoashiria dhiki itakayowapata wanafunzi wake. Na neno Analolitumia Yesu Kristo hapa, neno hilo tumeona katika Yohana 16 mstari wa 33. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo nini? Dhiki. Neno dhiki kwa Kiingereza linatumika neno tribulation. Tribulation. Tribulation maana yake ni mateso, taabu, changamoto, vikwazo. Neno hilo dhiki kwa lugha ya Kiswahili, nimesema kwa Kiingereza inatumika neno tribulation, ambalo maana yake ni mateso, taabu, changamoto au vikwazo vya namna mbalimbali. Na Yesu Kristo anaonyesha kuwa haya yapo kwa sababu tuko duniani. Kwa hiyo katika maisha ni lazima tutakutana nayo. Katika maisha ni lazima tutakutana nayo. Tutakutana na nyakati za tabu, dhiki, mateso, maumivu, kukatishwa tamaa, kuchoka. Yesu Kristo alikuwa anatuonyesha kuwa hayo yapo kwa sababu tuko duniani. Kwa hiyo katika maisha ni lazima tutakutana nayo na kuyakabili. Lazima tutakutana nayo na kuyakabili. Kwa msingi huo, kama mtu wa Mungu haupaswi kuvunjika moyo kutokana na vikwazo mbalimbali. Kwa msingi huo, kama mtu wa Mungu hatupaswi kuvunjika moyo kutokana na vikwazo mbalimbali, na badala yake hatuna budi kukabiliana navyo kwa imani na kuhakikisha tunashinda.
Rudia. Kwa msingi huo, lazima mtu wa Mungu hatupaswi kuvunjika moyo kutokana na vikwazo mbalimbali, na badala yake hatuna budi kukabiliana navyo kwa imani na kuhakikisha tunashinda. Na kwenda upande mwingine, ama tunatoboa na kwenda upande mwingine. Katika maisha haya, Bwana Yesu asifiwe. Lazima uvishinde vikwazo kwenye maisha yako. Na hii ni kwa sababu Yesu Kristo ametuhakikishia ushindi siku zote za maisha yetu. Vikwazo vya aina yoyote vinavyojitokeza kwenye maisha yako, wewe unapaswa kuvishinda. Kwa sababu Yesu Kristo ametuhakikishia ushindi siku zote za maisha yetu. Na adui yetu mkuu Shetani, ambaye amekwisha shughulikiwa, kwa msingi huo yeye sio kitu tena, ameshughulikiwa. Na Yesu Kristo sio tu ameshinda ulimwengu, lakini pia ametuachia njia ambazo kwa hizo tunaweza kushinda. Nitarudia maneno hayo. Yesu Kristo sio tu ameshinda ulimwengu, lakini pia ametuachia njia ambazo kwa hizo tunaweza kushinda vikwazo vyote. Petro wa kwanza sura ile ya 4, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 12. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 12.
Maandiko yanasema hivi: wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Napenda maneno hayo, wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Ndugu zangu, changamoto mbalimbali kwenye maisha yetu sio kitu kigeni na haziwezi kuwa kitu kigeni. Tumeona katika neno la Mungu linatuonyesha hawa mabwana walikuwa na msiba umewapata, na mtumishi wa Mungu anawaandikia msiba huo msione kwamba ni kitu kigeni. Msiba maana yake huzuni ama mambo yanayojitokeza kuwapa watu wa Mungu huzuni. Hayo mambo ya namna hiyo sio mambo mageni kwa watu wa Mungu, sio. Na hata kama yamekupata yanaweza isiwe mara ya mwisho, yanaweza kukupata tena na tena, na sio kitu kigeni. Hauna sababu ya kujiuliza maswali, hivi Mungu yupo kweli? Kama Mungu yupo, anajali kuhusu mimi kweli? Na kama anajali kuhusu mimi, anaona yanayoendelea kwenye maisha yangu? Majibu yake ni marahisi. Mungu yupo kweli na anajali na anaona yanayoendelea kwenye maisha yako. Lakini habari njema ni kwamba hayo sio mambo mageni, hayawezi kuwa mambo mageni. Nyakati hizi zipo, zipo, hayawezi kuwa mambo mageni. Katika darasa hili nataka tupate nafasi nzuri ya kujifunza jinsi ya kushinda vikwazo. Ukijua kitu hiki sio kigeni, huwezi kuchanganyikiwa. Huwezi kuchanganyikiwa kwa sababu sio kitu kigeni. Ukijua kitu hiki sio kigeni, huwezi kuwa na hofu. Huwezi kuwa na hofu kwa sababu sio kitu kigeni. Katika darasa hili nataka nizungumze mambo machache ambayo yatakusaidia jinsi Ya kushinda vikwazo. Kwanza, kumbuka hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Katika Mwanzo sura ya 18 mstari wa 13, Mwanzo sura ya 18 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Katika maandiko hapa yanamwelezea Sara, ambaye Sara alicheka wakati malaika wa Mungu akizungumza na Ibrahimu kumwambia katika ule mstari wa 10, akamwambia hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia malangoni pa hema aliyokuwapo nyuma yake. Nasoma mstari wa 10. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Mstari wa 12. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha, na bwana wangu ni mzee. Bwana, ndo mstari ambao tulitaka tuusome wa 13. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Mstari wa 14 nataka tuusome wote. Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Tusome wote tena. Wakati wowote yanapojitokeza mambo kwenye maisha yako ama hali kwenye mazingira ya maisha yako, uwe unakumbuka hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu. Kwa muda wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. 15 mstari, akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka.
Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Bwana. Mambo yanaweza kuwa magumu kwako, nyakati zinaweza kuwa ngumu kwako, mazingira yanaweza kuwa magumu kwako, lakini hayawezi kuwa magumu kwa Mungu. Ndio. Yanaweza kuwa yanakutatiza wewe, hayawezi kumtatiza Mungu. Yanaweza kuwa yanakuchosha wewe, lakini hayawezi kumchosha Mungu. Tunajua katika Luka 1:37 mstari wetu wa mwaka juzi au mwaka jana unasemaje? Luka 1:37, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Na unaanza vizuri, kwa kuwa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo tunapokutana na nyakati za vikwazo, lazima tuwe tunakumbuka hiyo. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda Mungu. Vikwazo ni vingi hapa duniani, vingi kweli kweli. Havipaswi kukukatisha tamaa, havipaswi kukutisha. Nayapenda maneno ambayo aliyasema waziri mkuu wa Israeli wakati anashambuliwa na watu wa Hamas, na wakati huo huo nchi yake inazungukwa na watu wote ambao wanamchukia. Yeye akasema, hawa Hamas wanaleta vitisho kwa nchi yetu, lakini badala ya kunitisha ama kututisha sisi, sisi wanatuchekesha. Kwa sababu Mungu wa Israeli hajafa, yuko hai. Maneno mazuri hayo. Mungu wa Ebrania hajafa, yuko hai. Hawa hawawezi kututisha, badala ya kututisha wanatuchekesha. Na kweli hivyo ndivyo ilivyokuwa. Napenda nikwambie ya kwamba vikwazo hata viwe vya namna gani, badala ya kututisha vinatuchekesha. Kwa nini? Kwa sababu hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu wetu. Hakuna jambo gumu la kumshinda Mungu wetu.
Tutavishinda. Tutavishinda. Nasema tutavishinda. Nasema vikwazo tutavishinda. Kama tumevuka vikwazo vya mwaka huu mpaka leo tuko hapa, tutavishinda na vya mwaka ujao bila shaka. Mungu yule yule aliyetuvusha mpaka hapa ndiyo Mungu yule yule atakayetuchukua mpaka mwaka ujao kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Hesabu sura ya 11 mstari wa 21. Hesabu 11 mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Hesabu 11 mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 waendao kwa miguu, nawe umesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha? Au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha? 23. Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Napenda maneno hayo. Je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimiza kwako au sivyo. Je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimiza kwako au sivyo. Mkono wa Bwana haujapungua urefu wake. Tuseme maneno hayo, mkono wa Bwana haujapungua urefu wake. Tena ndiyo maana yake Mungu anaweza kutenda alitakalo, hazuii na mtu yoyote. Vikwazo haviwezi kumzuia Mungu. Napenda maneno ambayo Yeremia alijibu Mungu alipokuwa anazungumza naye wakati fulani katika maandiko. Napenda sana majibu ambayo Yeremia alijibu. Yeremia alijibu majibu fulani ya kushangaza sana katika Yeremia 32 mstari wa 17. Mungu alimuuliza swali Yeremia katika mstari wa 27. Yeremia 32 mstari wa 27. Na tunaweza tukasoma kuanzia mstari wa 26. Wewe unajua Mungu anamuuliza Yeremia baada ya Yeremia kuona vitu fulani fulani ambavyo Vilileta usumbufu. Mungu akazungumza naye, mstari wa 26. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia na kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Unakutana na vikwazo, unakutana na mateso, unakutana na changamoto, alafu Mungu anakuuliza swali kama hili, majibu yako yangekuwaje? Napenda majibu ya Yeremia. Ndio maana Mungu alimtumia Yeremia kwa namna ya kipekee tangu akiwa kijana mdogo, kwa sababu ya uelewa ambayo Yeremia alikuwa nao. Sikia majibu kwanza alivyomjibu Mungu. Napenda sana. Yeremia akasema, Bwana Mungu, Bwana Mungu, Bwana Mungu, tazama wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Bwana Mungu, Bwana Mungu, wewe umeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa. Hapana neno lililo gumu usiloliweza. Penda majibu ya Yeremia. Bwana Mungu, wewe, mimi nakujua wewe umeumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu. Najua uwezo wako mkuu wa uumbaji. Ni kama Yeremia anamwambia Mungu, najua uwezo wako wa kufanya vitu vitokee kwenye mazingira ambayo watu wanaamini haviwezi kutokea. Wewe una uwezo wa kufanya hivyo. Najua mimi una uwezo ulio mkuu. Napenda nikutangazie jioni ya leo, Mungu kama unamwamini ana uwezo ulio mkuu. Hujanisikia? Nasema Mungu kama unamwamini ana uwezo ulio mkuu na hakuna gumu asiloliweza. Mwana Yeremia alivyojibu swali, kwanza akaeleza uelewa wake kuhusu Mungu. Bwana Mungu, Bwana Mungu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi kwa uwezo wako mkuu na kwa mkono wako ulionyoshwa, hakuna neno lisilowezekana kwako. Nataka nikwambie, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Mungu. Mambo yanaonekana magumu, lakini subiri Mungu aingilie kati, mambo yanakuwa marahisi. Na Mungu ataingilia kati kwa jina la Yesu Kristo. Wakati wote kumbuka hiyo. Hilo ni jambo la kwanza muhimu. Jambo la pili, Kumbuka shuhuda zake. Zaburi 124 mstari wa kwanza hadi wa 8. Kumbuka shuhuda zake. Zaburi 124. Nataka kusoma mistari yote. Zaburi 124. Nataka nisome mistari yote. Mistari yote 8. Ina mistari 8 tu. Napenda maneno hayo mazuri ya Mungu. Yananipa raha ninapoyasoma maneno haya. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Sema pamoja na mimi maneno hayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Aina yoyote ya vikwazo haviwezi kuwa na sehemu ya madhara kwenye maisha yako. Haviwezi. Wako ambao hawapendi kuona unastawi, hawapendi kuona una furaha, hawapendi kuona una amani, hawapendi kuona maendeleo yako. Maendeleo yako yanawakwaza, maendeleo yako yanawachukiza. Wajipange, wajipange. Nasema wajipange, kwa sababu huo wanaouchukia huo ni mwanzo tu, bado ukubwa wako haujaonekana. Wajipange. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Nasema wajipange. Hawawezi kufanikiwa kuuzuia mpango wa Mungu kwenye maisha yako. Hawawezi. Mojawapo wa mfano hai utauona, Yesu Kristo alitangaza na kusema, mimi Bwana nitafariki weekend hii, alafu baada ya siku 3 mimi nitafufuka. Wale wakasema, yule mjanja amesema baada ya siku 3 atafanya nini? Wakaona wamwekee vikwazo. Kwanza wakaweka askari, pili wakazuia watu kupita njia ile. Habari njema ni kwamba Waliweza? Mathayo 28, waliweza? Hawawezi. Hivyo vikwazo havikuwezi. Nasema havikuwezi. Vikwazo vya magonjwa vitakuachia kwa jina la Yesu. Vikwazo vya uchumi vitakuachia kwa jina la Yesu. Vikwazo vya giza vitakuachia kwa jina la Yesu. Hawawezi. Yesu Kristo alifufuka pale pale. Walinzi wapo, anapofufuka si walikuwa wamekwepo kumzuia. Alipofufuka wao wakazimia. Hivyo vikwazo utakapofufuka vitazimia. Nasema vitazimia. Huo upinzani utazimia. Ukija kuzinduka we haupo, ulishang'aa, ulishaenda upande wa pili, unaendelea na mambo yako kwa jina la Yesu Kristo. Vikwazo visikuvunje moyo, kwa sababu vikwazo sio vitu vigeni. Unanipata? Vikwazo sio vitu vigeni. Acha woga wa kuogopa vikwazo. Oh, wameungana, wanasema mwaka huu lazima watanikomoa. Yaani pale wamesema mtaani hawaongei na mimi mpaka wanimalize. Pale sasa mtaani ndio ushakuwa mfalme wao. Sasa ndio unakaa vizuri mwana wa Mungu. Eh? Yaani pale asubuhi sasa mwana wa Mungu, wale wanaokuchukia wale ndio unaamka asubuhi na mswaki wako wa mti. Sijui kama huku mnaijua hiyo miswaki ya miti. Mswaki wa mti ule una mapovu yake original. Achana na hii Colgate, unatoka nao pale unapiga swaki la namna hii, wamevimba, unatema mate huko una smile, umetawala mtaa kwa jina la Yesu. Jamani, haleluya. Wako moyoni, yani huyu siku likimtokea jambo hakuna litakalo kutokea. Amen. Nataka niwahakikishie vikwazo havina nafasi ya kukuvunja moyo. Unajua, ukisoma vizuri katika Samueli wa kwanza sura ile ya 17, namkumbuka mshirika wangu mmoja alienda Mwanza. Nilikuwa nampenda sana yule jamaa. Alikuwa anasema acha tuwakere, tunawakera. Kwa napenda ile watu wamevimba. Anapita anasema nawakera, acha niwakere. Ni vizuri kumkera shetani kwa jina la Yesu. Yale anayosema hautapata utapata kwa jina la Yesu. Anaposema hautavuka utavuka kwa jina la Yesu. Anaposema hautafanikiwa utafanikiwa kwa jina la Yesu. Na yeye atakuwepo unapofanikiwa, unamkera. Amen. Samueli wa kwanza 17 mstari, nataka kusoma tu mstari mmoja ambao nataka kusoma mstari mmoja baada ya kikwazo kilichokuwa kimejitokeza kwa wana wa Israeli. Kilikuwepo hicho kikwazo pale kwa siku 40. Kilikuwepo kikwazo hicho, na hicho kikwazo kilikuwa ni Goliath. Goliath. Ukisoma mistari ile ya chini pale, alikuwa anajitokeza, anatukana, anajigamba, anasema nyinyi majeshi ya Daudi, nipeni mtu tupigane naye. Waisraeli walikuwa wakimuona wanakimbia ndani.
Kuna vikwazo vya namna hiyo, kikijitokeza unanyong'onyea, unanyenyekea, unapata wasiwasi, sijui itakuwaje. Subiri Mungu amlete Daudi. Amen. Nasema subiri Mungu amlete Daudi. Kwa hiyo Waisraeli wanapiga kelele za vita, akijitokeza wanarudi ndani. Hayo mambo ya 2024 ambayo kila ukitaka kushangilia yanakurudisha nyuma, utayaona 2025. Utayaona 2025, utayaona hayo. Goliathi ataondolewa, utashinda kwa jina la Yesu. Daudi, wakati Waisraeli wamekata tamaa na hicho kikwazo cha Goliath, Daudi akajitokeza akasema, kwani kuna nini hapa ndugu zangu? Wakaeleza mambo yao pale. Daudi akasema okay. Yaani ilikuwa Sauli na jeshi lake wote wako ndani wamenyong'onyea. Daudi akaenda, mstari wa 32, kwenda kumwambia Sauli. Akaenda kumwambia Sauli. Akamwambiaje? Mstari wa 32. Daudi hakuwa mwanajeshi. Daudi hakuwa amechaguliwa kwenda jeshini, umri wake ulikuwa mdogo, lakini Daudi alikuwa anajua vitu ambavyo Waisraeli wote walikuwa hawavijui. Alikuwa anajua nini? Nataka niwaonyeshe. Mstari wa 32, Daudi akamwambia Sauli, alimwambia nini? Asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Nyinyi si hamwezi kupigana na Mfilisti huyu, wanajeshi, na amewafanya mzimie moyo. Mimi hapa. Ungemwona Daudi, ungemwona na Sauli, usingeamini. Daudi anamwambia Sauli na jeshi lake, asizimie moyo mtu yoyote. Mimi hapa nitakwenda kupigana na Mfilisti huyo. Nyinyi mwe na amani. Yule pale mimi naenda kwake yule. Nyinyi si hamwezi hata kutoka nje. Nyinyi tulieni na walinda. Mimi namfuata yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasemaje maneno hayo? Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ukijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa. Napenda hiyo story, napenda CV. Mnajua kuna mambo haya watu hawamuelewi CV. Sikiza, Daudi anasema mnaonekana nyinyi wanajeshi huwa hamfuatilii hata CV za raia mtaani. Tunazo CV ambazo nyinyi huko jeshini hamna. Njoo nikupe CV. Daudi akaona amsaidie Sauli kumpa CV, akampa CV. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wake, alipokuwa akija simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi. Napenda maneno ya kijeuri, mimi hutoka nikamfuata. Yaani simba akija akichukua mwanakondoo kwenye kundi langu, mimi hutoka nikamfuata simba. Jamani haleluya. Alafu Daudi anasemaje? Anasemaje mtumishi wa Mungu huyu? Nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga Nikamuua. Ha! Hapo sasa Sauli na wanajeshi, ha! Huyu mtoto kumbe sio mchezo huyu. Mtoto huyu, mtoto anamfuata simba, simba mwenye njaa, anamnyang'anya mwanakondoo, alafu anamwacha hai. Simba akijitutumua, Daudi anamrudia simba, anamfumua. Huyu mtoto sio mchezo. Jamani, haleluya. Akamwambia hiyo bado hiyo. Dubu naye akija hivyo hivyo yani. Sasa napenda kuwaonyesha siri ya Daudi kwenye darasa langu, kwenye kipengele hicho cha pili, kumbuka shuhuda zake. Tuseme wote, kumbuka shuhuda zake. Nataka nikusomee. Daudi anathibitisha hicho kipengele hapa. Anasema hivi, mstari wa 36, mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao. Kwa nini Daudi anasema maneno hayo? Kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. 37, Daudi anathibitisha, kumbuka shuhuda zake. Anasema Daudi akasema, Bwana, hebu tuseme maneno hayo, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu, ataniokoa mkononi mwa Mfilisti huyu. Umeona maneno hayo? Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba, aliyeniokoa na makucha ya dubu, ataniokoa na mikono ya Mfilisti huyu. Ni nini? Shuhuda zake. Mungu jinsi alivyotutendea atatutendea vizuri zaidi na mwaka ujao. Amen. Na unajua Daudi aliondoa hicho kikwazo, eh? Alimwangusha yule. Alimwangusha Mfilisti. Akamwambia, mimi leo nakujia wewe kwa jina la Bwana. Hey! Napenda maneno hayo. Akajitokeza Goliati akamlaani Daudi kwa miungu yake. Daudi akasema, najua wewe umewashinda watu kwa nguvu za mapepo hayo. Leo mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana, na leo utaanguka. Vikwazo tunaviendea kwa jina la Bwana na vitaanguka. Nataka niwahakikishie, vitaanguka kwa jina la Bwana. Hakuna kitachosimama, vitaanguka. Piga kelele, vitaanguka. Kama Goliati vitaanguka. Ndio akamwendea. Napenda maneno hayo, akamwendea, sio anatembea wala sio anajificha. Yaani Daudi ni mtata, akamwendea mbio. Mnasoma? Yaani Daudi ni kama mtu ambaye anasubiria ugomvi. Kaupata ugomvi, kaununua. Anaona nyinyi mnajificha ndani. Huu ugomvi ni wa kukimbilia mapema, msije mkagairi. Daudi akaamsha mbio. Anakimbia kwenda wapi? Anamkimbilia Goliati. Kwa nini anamkimbilia? Anajua mimi huyu namuweza kwa jina la Bwana, na leo hii lazima nimwangushe. Hicho kikwazo chako leo tunakiweza kwa jina la Bwana. Hicho lazima tukiangushe kwa jina la Bwana. Hicho lazima kianguke kwa jina la Bwana. Nasema kianguke kwa jina la Bwana. Nasema kianguke kwa jina la Bwana. Mungu hawezi kukupa kiwanja asikupe pesa ya kujenga. Mungu hafanyi vitu nusu nusu. Mungu hawezi kukupa moyo wa kujenga ukakwamia kwenye madirisha. Hakuna kitu kama hicho. Mungu atakamilisha kazi hiyo kwa jina la Yesu.
Hicho kikwazo kiangushwe. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kumbuka neno la Mungu. Ukiona vikwazo, kumbuka neno la Mungu linasemaje. Kumbuka neno la Mungu linasemaje. Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12. Waebrania 4:12. Biblia inasema maneno mazuri ya Mungu hivi, Waebrania 4:12. Natumai umefika, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Maana neno la Mungu li nini? Li hai, tena lina nini? Tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili. Tena linafanyaje? La choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena lije pesi kuyatambua nini? Mawazo na makusudi ya nini? Ya moyo. Kumbuka neno la Mungu linavyosema. Wakati wote neno la Mungu liko hai. Malaika aliwaambia wale mabwana walipoenda katika Mathayo 28 kumwangalia Yesu Kristo, akasema, kumbuka yeye alivyosema, utakwenda kuonana naye Galilaya. Lazima tujifunze kuyaamini maneno ya Mungu hata kama hali inaonyesha ni nzito. Mungu si mtu, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu si mtu ajute, wala si mwanadamu hata aseme nini? Uongo. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza, hatalikamilisha, atalikamilisha, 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 atalikamilisha. Jambo la nne, kumbuka imani. Kumbuka imani. Waebrania sura ile ya 10 mstari wa 38 hadi 39. Kumbuka imani. Waebrania 10:38 mpaka 39. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Umeona maneno yale? Tuseme wote, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitasitao na kupotea. Wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao Walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Kumbuka, mwenye haki wangu ataishi. Kwa nini? Kwa imani. Ukiwa Mkristo, haifai kuamini kwamba mwakani utaharibikiwa. La hasha. Ama mambo mwakani yatakushinda. La hasha. La hasha. Upasi kuamini namna hiyo. Mwakani mambo yatakuwa mazuri zaidi. Baraka zitakuwa nzuri zaidi. Ushindi utakuwa mzuri zaidi. Fursa zitakuwa nyingi zaidi. Na ni mavazi yatakuwa mazuri zaidi. Amen. Mwakani itakuwaje? Mwakani mambo yatakuwaje? Naam. Unasemaje? Fursa, baraka, maisha. Wewe ni mtu wa imani. Unaamini juu ya uwezo wa Mungu wala sio juu ya mifumo ya serikali. Tunaenda mbele kanisani, unaenda mbele kwenye maisha yako. Tunachanua kanisani, unachanua nyumbani. Watoto wako wanachanua shuleni. Maisha yako yachanua kwa jina la Yesu. Amen. Jumatano sio mbali. Jumatano sio mbali. Waebrania 11 mstari wa 32 hadi 38. Hapo sitasoma, nataka nimalizie tu jambo la tano. Kumbuka uvumilivu. Kumbuka uvumilivu. Waebrania 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Kumbuka uvumilivu. Changamoto nyingine tunakutana nazo duniani zinahitaji uvumilivu na subira. Wakati mwingine inaweza kuchukua muda mrefu kusubiria kutimizwa kwa ahadi fulani za Mungu kwenye maisha yako. Nitarudia. Changamoto nyingine tunazokutana nazo duniani zinahitaji uvumilivu na subira. Wakati mwingine inakuchukua muda mrefu kusubiri kutimizwa kwa ahadi za Mungu wetu katika maisha yetu. Kwa msingi huo tutahitaji uvumilivu. Wengi wetu tungependa kuona mambo yanatokea kwa haraka katika maisha yetu, lakini Mungu anazo njia zake, na mojawapo ni kututaka kutembea katika uvumilivu. Nimeenda haraka? Narudia. Changamoto nyingine tunazo kutana nazo duniani zinahitaji uvumilivu na subira. Wakati mwingine itachukua muda mrefu kusubiria kutimizwa kwa ahadi za Mungu wetu katika maisha yetu. Kwa msingi huo tutahitaji uvumilivu. Wengi wetu tungependa kuona mambo yanatokea kwa haraka katika maisha yetu.
Lakini Mungu anazo njia zake, na mojawapo ni kututaka kutembea katika uvumilivu, na mojawapo ni kututaka kutembea katika uvumilivu. Yako mambo mengi mengi tu, mengine hayatokei kwa haraka mpaka tuwe na subira. Mungu anazo njia zake, na mojawapo ni kututaka kutembea katika uvumilivu. Yako mambo mengine hayatokei kwa haraka mpaka tuwe na subira. Waebrania 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Jamani, amina. Jambo la mwisho, kumbuka maombi. Ni Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Kumbuka maombi. Mungu akitusaidia mwakani tutakuwa na maombi mengi kabisa, mengi kabisa, mengi kabisa. Tutakutana na maombi binafsi kutoka kwenu mengi kabisa. Tutakuwa na maombi ya masaa 24, maombi ya siku 21, 28, maombi ya masaa 72, maombi ya siku moja. Yaani vurugu ni nyingi mwakani kupitia maombi mpaka vitu vikae sawa.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert,
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.